Spirit.
Ondoka ndani yake. Mwinue, mwinue.
Lift her.
Mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Where is your firstborn?
Amefariki. Alifariki na nini?
What killed him?
Yaani nimeona, yaani nimemuuguza, lakini ilikuwa ghafla ghafla tunaona amenyooka amefariki.
Na alidondokea wapi?
Eh?
Sababu naona vita, vita kali.
I can see a big war.
Baada alifariki muda gani?
When?
2017.
2017.
2017.
Na baada ya hapo nini kaanza kutokea kwako?
After that, what was going on?
Niliumwa sana.
Ulianza
Na baadaye na mimi nikaumwa sana.
ukaanza kuumwa sana, kwa sababu unaona vita, na hii vita imetumwa kwenye maisha yako si ya kawaida.
After I died, I started sick. I can see a big war. It's have been sent in your life.
Bwana anakuweka huru sasa. Wewe hufi, atakaye kufa ni mwingine.
Jesus give you free now.
Hufi wewe, hufi, hufi, hapana, hufi, hufi.
You will not die. I say you will not die. You will not die.
Naomba wengine mketi tu, msichoke sana.
Others you can sit.
Nikifika kwako nasimama. Hufi.
You will not die.
Chomoka, ondoka.
Out.
Aya, ondoka, piga kelele, ondoke.
I say, shout it.
Chomoka, acha kitovu chake.
Release her noble.
Tamka lugha zako zote, ondoke. Chomoka, choka,
Out, I say.
ondoka,
Out.
ondoka.
I say out.
Huwezi ukaimaliza hiyo familia.
You will not finish this family.
Ulimshambulia mume wako ukamweza, lakini sasa hutomweza huyu.
It is your time now to.
Ukamweza na mtoto wako ukamzika, huyu hutomzika.
She will not kill. You will not kill. You will not kill her.
Hutomzika.
You will not.
Hutomzika.
You will not kill her.
Hutomzika. Hutomzika. Mwinueni.
Lift her.
Huto,
You will not.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ondoka kwa jina la Yesu.
Out. In Jesus' name.
Haya, naomba usimame kwa miguu yako vizuri.
I say stand up on your feet.
Nataka niongee na wewe. Simama kwa miguu yako.
I want to speak.
Mwacheni, mwacheni. Simama. Stand up.
I say stand up.
Haya. Nimesema usimame, sihitaji udondoke. Njoo hapa. Nataka niongee na wewe. Hapo hapo.
I want to speak with you. Stop.
Kwa nini naitesa hii familia? Mume wako yuko wapi?
Where is your husband?
Njoo. Mtoto wenu yuko wapi?
Where is your son?
Yuko Afrika Kusini.
Mtoto wako wewe.
Eh.
Mtoto huyu yuko wapi?
Nimezaa na huyo.
Ha?
Ambaye yuko Afrika Kusini nimezaa na huyo. Huyo nilimkuta kwanza waliofariki.
Yaani ndio maana nakuuliza mtoto wako yuko wapi? Sababu katikati yenu hakuna mtoto.
Between you, there is no children.
Sawa.
Okay? Lakini wa huyu amefariki.
Sawa.
It is,
Na mume wake yuko wapi?
Eh?
Mume wako yuko wapi?
where is your husband?
Huyu ndio mlikuwa naye kwenye maisha?
Ndio
Is he the one you live with?
mtoto wangu amefariki.
Ulikuwa naye kwenye maisha. Sababu namuona mwanaume wa kwanza.
I can see the first husband.
Ndio wa kwanza ndio huyo nilikuwa nikiishi na nimezaa naye, lakini ndio amefariki.
Yuko wapi yeye?
Where is he now?
Yuko wapi?
Where is he?
Okay. Unaona jinsi anavyoungana? Huku kuna maagano na huku kuna maagano.
There's a covenant this side and this side.
Wangapi walisikiliza redio?
How many listen for the radio?
Ulisikia kuna baba mmoja nilitoa unabii kwenye redio kwamba mtoto wake yuko South Africa.
I was prophesied that there is a.
Mliosikia ni wangapi?
How many they hear that?
Ndio huyu baba, huyo hapa.
This man here, his son is in South Africa.
Mtoto huyu baba wa kike hayuko na yeye.
The son of this man, the daughter, is not with him.
Mtoto wa huyu baba wa kwanza hayuko na yeye.
The firstborn of this,
Mtoto wa kwanza huyu baba hayuko. Yuko South Africa, na vitu anavyofanya ni vitu vya ajabu.
Hebu sema Roho Mtakatifu,
Say, Holy Spirit,
ingilia kati leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
interfere, Holy Spirit. In Jesus' name.
Familia hii
Your family.
inakwenda kutokea sasa furaha.
Amen.
Toka mmekuwa pamoja hamjawahi kufurahi.
Since you are together,
Toka mmekuwa pamoja hamjawahi kufurahi.
there's
Tangu mmekuwa pamoja sioni furaha.
since you are together, I can't see the happiness.
Sioni furaha.
I can't see the happiness.
Sioni furaha.
I can't see the happiness.
Sioni furaha.
I can't see the happiness.
Yesu amenituma kwako kuleta amani kwa jina la Yesu.
Jesus sent me today to you.
Amenituma kwako kuleta amani kwa jina la Yesu.
He sent me to bless you.
Tuongeze makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus. Amen.
Mtoto hayuko nchini kwa muda gani?
How long does your daughter in South Africa?
Tangu 2007.
Na
Tangu 2007.
Since 2007.
tangu 2000, miaka mingapi mpaka sasa?
Na saba.
Miaka 13 na
Naam. Ndio.
14. 14 years.
14. Okay, mtoto wa huyu mama alifariki lini? Mtoto wenu upande wa huyu mke wako huyu ambao unaishi naye sasa.
Nadhani 2018 kitu hicho.
The son of this lady, when he passed away.
Kama 8 au 17.
2010, 18 au 17. Huyu aliondoka lini?
2017.
Na
Huyu mtoto wako aliondoka lini?
When she lived.
aliondoka na nini? Sijakuelewa vizuri.
Mtoto wako aliondoka lini?
Aliondoka 2007.
2007.
She left 2007.
Okay. Huyu mtoto wako upande wa mke wako huyu ambaye uko naye alifariki lini?
Your wife, she died 2017.
2018 au 17.
Alifariki 2017 tarehe 6 mwezi wa
Sawa.
It was 6.
9. Hebu ongeza makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Tarehe 6 mwezi wa 9 ndo alifariki 2017.
It was 6th September 2017.
Maana kwamba matukio ya waovu yalikuwa yamepangana, yamepangwa kila baada ya muda matokeo.
Is the day that the son passed away.
Okay. Kimsingi ningevuta picha nikakuletea picha ya mtoto wako anachofanya kule aliko.
Then if I could bring that picture, what she's doing there.
Yaani ungekufa ungezimia hapo hapo. Ni wa kike?
Is he his daughter or his son?
Ni wa kike?
Is a boy or a girl?
Wa kiume anaitwa Thomas.
Na Thomas wa kiume.
Thomas wa kiume.
Is a boy.
Okay. Mtoto wako alikuwa jinsia gani? Mtoto wako alikuwa jinsia gani?
He was also the man, the boy.
Wa aliyefariki wa kike.
He was guy.
Okay? Simama. Sikiliza. Mtoto wako anachofanya kule vitu, anafanya vitu hivi na vyote vichafu.
He's doing and all
Na tutaenda kumuita kabla mwaka huu hujaisha, atakuja hapa. Na utakuja naye hapa.
He will come within this year. You can call him here.
Kwenye ulimwengu wa roho namuona anafanya kazi ya kike.
In the spirit,
Halo, mwangalie mwenzako, muulize unafanya nini?
what are you doing?
Kwenye ulimwengu wa roho namuona anafanya kazi ya kike.
The spiritual, he's doing the,
Ni wa kiume.
Ndio.
he's a boy,
Ninamuona anafanya kazi ya kike.
he's working, he's working,
Kazi ya kike unaielewa wewe? Manake ni shoga. Asante.
he's guy.
Mbili, yuko kwenye biashara haramu. Tunakwenda kumuita hapa, atarudi hapa tukiwa sambamba hapa hapa.
We are going to call him now. He will come back.
Popote katika nchi ya South Africa, popote alipo, tutakwenda kumuita na atarudia hapa.
Wherever he is in South Africa, we have to call him and he will come here.
Atakuja hapa. Hata kama uamini, sema atakuja hapa kwa jina la Yesu.
Even if you are not believing, I say he will come back.
Atakuja.
Here, he will come.
Hii familia ilikuwa imekosa furaha hata kidogo.
This family, there was no happiness.
Mke wako wa kwanza yuko wapi?
Na
Mke wako wa kwanza yuko wapi?
Where is your first wife?
wangu wa kwanza huyu hapa.
Uliyezaa naye ni yupi?
Ni huyu ndio niliozaa naye.
Wewe huna mwingine hukulizaa naye huku nyuma?
Nilikuwa nao lakini sasa sikuwekea maanani kusema kweli, kwa sababu nilikuwa.
Ndio.
Ndio maana nimeuliza kwamba mke wako wa kwanza yuko wapi na watoto wako, sababu naona watoto.
I can see children.
Si umeelewa?
I have another,
Anasema alikuwa nao lakini hakutilia maanani. Sababu naona watoto. Angalia. Hebu sema roho ya kuharibifu. Roho ya uharibifu.
the spiritual.
Ni wangapi hesabu? Watoto wangapi ambao wako huko nje?
How many kids do you have?
Zaidi ya huyu wa South Africa.
Kama wawili.
Like two.
Anajua?
Haelewi.
Haelewi.
Hajui.
Kwa hiyo ulikuwa umemficha.
Sio mambo ya kiume.
Mwambie mwenzako mambo ya kiume. Mwambie jikaze kiume. Jamani, msi mnakuja hapa tunaumbuka umbuka. Hebu ongeza makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus.
Sasa anataka kujitetea ili huyu mama aendelee kujua kwamba ni yeye tu. Hebu tuongeze makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus, amen.
Tumpigie Yesu makofi ya vigelegele.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi ya vigelegele kwa jina la Yesu.
I say clap for Jesus, hallelujah.
Nitabiri nisitabiri?
You want me to prophesy or not? Praise the Lord.
Haleluya. Unawasiliana nao?
Na
Unawasiliana nao?
hapana, wao kivyao ni vyao.
Are you communicating with them?
Ila kuna kipindi fulani, kuna wengine mama zao nakutana nao na kusalimiana, na pia salimia watoto zako, ndio sawa, lakini sienda kuwachukua kuwaleta nyumbani.
There's some time I meet with them.
Hujaenda kuwachukua kuleta nyumbani.
I don't want to bring them at home.
Uko tayari kuwapokea mama?
Are you ready to?
Niko tayari kwa sababu gani? Kila nikikaa nyumbani kuna kibanda tumehangaika mimi na yeye. Lakini nilikuwa namwambia wewe nionyeshe kabla bado hajatokea tatizo lolote.
Kabla haijatokea tatizo lolote.
Tatizo lolote. Akawa anapinga sana hilo. Kwa sababu mtoto wangu ni Thomas, ni mtoto wangu ndio nimezaa naye.
Anapinga.
Ni Thomas, na kweli toka tulivyoishi toka 88.
Naomba sauti, sauti.
Toka 88 mpaka sasa hivi. Kila nikikaa kidogo na mkwaza, namwambiaje? Ina maana maisha tulioishi kesho na mimi
Toka 88.
Since 1988,
nimeoana toka 88.
Na?
we have get married
Toka 88.
Yaani mmeishi,
since
Toka 88.
twende taratibu mama. Yaani mmefika hapa. Mungu anataka, amen. Hata unajua ungeishia kwenu, tu hao walishabarikiwa wengine. Okay? Toka umeoana mwaka gani?
Toka 88.
88. Endelea sasa.
Mpaka sasa hivi ninapokaa kaa namwambiaje?
1980 we are married.
Mwenzangu hakuna mtoto yoyote niletee pale nimuone, kwa sababu niko mzima na wewe uko mzima. Akanambia hapana, hao nilizaa naye kijuujuu tu. Ni muda mpaka sasa hivi mtoto amjui baba na mama amjui baba, amjui mtoto. Kwa hiyo mimi namjua mtoto wangu ni Thomas.
Ndio.
Basi nikamwambia kama ni Thomas vile vile, kama namjua mtoto wako ni Thomas huyo huyo. Ni kibanda cha vyumba vinne, lakini basi mkili mtoto wako huyo Thomas anajulikana wewe unamjua Thomas.
Ndio.
Hilo nilikuwa naongea mtumishi.
Okay, baba. Hao watoto wa kwanza anaitwa nani na mwingine anaitwa nani?
For those two kids,
Wa kwanza anaitwa Vicky, Victoria,
Anaitwa Victoria.
the first one is Victoria,
Wa pili
Aisha.
the second is Aisha.
Aisha. Yaani wote hao wewe unawajua, huyu mama hawajui toka 88.
Since 1988.
Si mambo ya kiume.
Hebu muangalie mama nani, angalia vizuri hata mzee Sanga Maana mjanja mjanja sana huyu. Hebu tuongeze makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus, amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Okay, huu uharibifu unakwenda kukatika katikati yenu.
Na
Uharibifu unakwenda kukatika katikati yenu.
The darkness will go out now.
nashukuru hamna tatizo.
Na matatizo yanakwenda kuisha leo kwa damu ya Yesu.
And the problem will stop from today.
Mama yako alifariki na nini?
Mimi mamangu alikuwa anaanza miguu,
What's name is your mother?
Miguu,
matokeo yake nikawa nimemchukua kwenye familia na mimi nikakaa naye nimuuguze.
He was paralyzed.
Ndio.
Akawa anaanza sana kuomba kwenye maombi haya ya dini, akawa naye amekubali, akaanza tena kusimama. Baada ya kusimama akawa nguvu zikamuishia, akapoteza maisha, akafariki.
Akafariki. Na alifariki tarehe ngapi?
Amefariki mwezi wa 11 nakumbuka 2019.
2019. Hebu mwambie mwenzako kila roho ya uharibifu
Tell your friend,
Leo inakwenda kuniachia.
Spirit will leave me today.
Roho ya kucheleweshwa kwenye maisha yangu,
Will release me today. That has hold my life.
Yesu nisaidie.
God help me.
Mama yako hiyo kazi ataacha leo.
I say your mom from today.
Lazima ufungue moyo wako. Lazima ufungue moyo wako. Okay? Lazima ufungue moyo wako.
I say open your heart.
Na usiruhusu kutumwa tumwa kwa kazi mbaya.
Don't
Utakuja kukatwa miguu bure. Okay? Naweza nikaambia malaika akufunge hapo pingu na usinyanyuke hata kidogo.
let you want to send. I could send the angel.
Naweza nikaambia malaika kwamba akufunge hapo hapo ulipo, huwezi kunyanyuka na usinyanyuke. Mama huyu binti anachofanya
Her mother, what is doing?
yuko kwenye maagano ya kichawi.
He has the covenant with witches.
Yuko kwenye maagano ya kichawi.
He has a covenant with witches.
Tuongeze makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus, amen.
Sasa unaweza ondoka kila uharibifu ndani yake.
Spirit, I say out. I say out. Ondoka kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Ondoka.
I say go.
Haya, piga kelele ondoke.
I say shout and go.
Ondoka.
Out.
Unaweza ukashikilia familia. Toka.
You can't hold this family anymore.
Kila uharibifu ulioupanda kwenye mwili uondoke. Mighty name of Jesus. Ondoka. Nimesema ondoke.
I say leave.
Mwinueni.
Lift him.
Mwinue. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Ondoka.
I say out.
Ondoka.
I say out.
Sirudi tena kwenye maisha yako.
Don't come back anymore.
Sirudi tena.
I say don't come back again.
Acha kitovu chake. Achia afya yake. Imiguu iwe huru kuanzia sasa.
This legs, release it.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mwinue.
Lift him.
Unadai nini? Unadai nini? Unadai nini? Unadai nini?
What are you asking?
Nadai pesa zangu.
Shingapi?
How much?
Si sababu nimefanya miaka 17 shirika la posta.
I have worked like 17 years.
Shingapi? Shingapi unadai? Ninaona unadai, naona unapeleka mafaili na hayo mafaili unaingiza yanatoka kule kule, naona inatoka pesa.
I see you are taking some files.
Hebu piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Amen.
Hebu ongeza makofi kwa Yesu.
Just clap for Jesus. Amen.
Chapia Yesu makofi mengi kwa jina la Yesu.
Clap for Jesus. Hallelujah.
Ongeza makofi kwa Yesu.
I say clap for Jesus. Hallelujah. Clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Haya makofi kwa makofi. Piga Yesu makofi. Hey, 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 hey.
Clap for Jesus.
My God.
Hallelujah. Clap for Jesus. Amen.
Unadai ni shilingi ngapi?
Ni mamilioni sababu ni kazi ya nilipata dana mamilioni zangu sikupata.
How much?
Na?
Nilikuwa nafanya kazi ya shirika la posta, nilikuwa nadai hela ya dana sikupata, ndio maana nazidai,
I was working.
Ni
niko mahakamani.
How much?
shingapi? Ni shingapi?
Sio
Malaika wa Mungu popote wanaingia.
The angel interfere.
Hata kama alikuwa amekuchimbia kuzimu, tawatuma watakwenda huko.
The angel will interfere.
Nitawaita wataingia huko. Kila pahali, kila pahali. Ni shilingi ngapi unadai?
How much?
chini ya milioni 30 nzima.
It's almost 30
Sio chini ya milioni.
30.
millions.
Yaliyoshindikana kwa mwanadamu,
For God it will.
yaliyoshindikana kwa mwanadamu,
With human it is not possible, but with God it will.
bado sijasikia. Yaliyoshindikana kwa mwanadamu,
The one that is impossible for human being, it will.
kwa Mungu yote, kwa Mungu yote.
Amen. It is impossible.
Pokea, mwezi huu utaisha, utakuja kupokea fedha yako kwa jina la Yesu.
Receive that one. I say receive your money now. Amen. In Jesus' name.
Pokea na wewe unayedai fedha yako kwa jina la Yesu.
Also receive the one who you are.
Naamuru mwezi huu ni mwezi wako wa kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Na uipokee fedha yako kwa jina la Yesu.
I say receive your money in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu. Ondoka, chomoka, toweka.
I say out, out. I say out.
Kila uharibifu.
All the darkness out.
Mtoto jamani, mtoto
His son.
ana yamkini wanangu wamekosea pasipo mimi kujua.
My kids, I don't know what they are doing.
Hicho kifua kimepona.
That chest, you are healed now.
Mwinue. Kohoa kwa nguvu.
You are healed now.
Kohoa kwa nguvu. Kohoa. Kohoa kwa nguvu.
Can you cough?
Kohoa kwa Nguvu.
Kohoa.
Tena, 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 tena.
Again, again.
Sogea pale uteme vyote hivyo. Sogea pale uteme, sogea pale uteme vyote hivyo. Kwa nguvu, jivute, kuna vitu vinatoka.
Go and split. There's something.
Thank you Jesus. Hebu sema Yesu Kristo wa Nazareti, ponya maisha yangu leo kwa damu ya Yesu.
Say, Jesus of Nazareth, heal my life today in blood of Jesus.
Sema kwa uteme hivyo vitu, toa vyote, toa, toa, toa.
I say split, split, split.
Hamuelewi somo nyinyi. Kila uharibifu. Tapikwa!
Vomit.
Hey! Tapikwa, tapikwa, tapikwa.
Say vomit, vomit.
Mungu amenituma kwako kufungua.
God sent me to
Yaliyoshindikana kwako ninakuja na Mungu anayeweza.
that is impossible, and God, everything is possible.
Hii ni saa ya ufungulivu kwako.
It is the time of deliverance.
Wewe unanitazama kupitia mtandao wa kijamii, pokea upako kwa damu ya Yesu.
I say receive anointing in Jesus' name.
Release anointing right now. Kwa jina la Yesu.
Blood of Jesus.
Hebu vuta hewa, geukia huku. Sema tena Yesu.
Say Jesus.
Yesu.
Ongeza tena, sema Yesu.
Yesu.
Ongeza tena.
Say Jesus.
Yesu.
Ita Yesu tena.
Call Jesus.
Yesu.
Basi Yesu amekuokoa.
Jesus healed you.
Leo tarehe ngapi? Na
17, 7.
10. Mwezi huu haujaisha, anaipokea fedha yake.
Say hallelujah.
Kabla ya jua kuchungwa atakuwa amepokea fedha yake kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. In this month, he'll get his money.
Mama, utakufa.
You will not die. You will not die.
Utakufa, okay?
You will not die.
Utakufa. Walioandaa vikao juu ya familia yenu wameondoka.
The one that has the meeting through your family, they have left.
Wao wameondoka.
They have left.
Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu.
Be delivered. You will not die.
Utakufa wewe. Amen. Mwinue. Haya. Haya, mkumbatie mke wako sasa. Umemwona?
Hug for him.
Mkumbatie kwanza, mkumbatie kwanza.
Clap for him. Hallelujah. Hallelujah.
Hamjaonana toka lini? Hamjaonana toka lini?
Naam.
What was the last time to be each other?
Hamjaonana toka lini? Maana mnaishi nyumbani utafikiri mbogo.
Amen.
Furaha, furaha, furaha.
Wataona kazi zangu zinasababisha.
Sasa kwani kazi yako ndio inakufanya wewe mkatili hivyo? Mama anacheka.
Sina maana hiyo. Sina maana ni kazi tu.
Okay, mpende mke wako kwanza. Sawa.
Hamna tatizo.
Hamna tatizo.
Hamna tatizo.
Likiwa tatizo, akileta tatizo tena
Mungu atanilani.
atakulani. Jamani, mnamsikia? Haya, mkumbatie tena mke wako.
Hallelujah.
Apigeni makofi.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu.
Lord Jesus.
Mkumbatie, mkumbatie. Baba, katika jina la Yesu, upendo wa Mungu kwenye familia kuanzia sasa.
Lord Jesus. The love of this God be with this family in Jesus' name.
Katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi vigelegele.
Clap for Jesus and